Taarifa kubwa inaandika mchungaji ajinyonga kisa msongo wa mawazo.
Mchungaji.
Mchungaji. Lakini pia juzi tulikuwa na taarifa ya daktari bingwa wa watoto Kilimanjaro, naye alijinyonga kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Yeah. Ilikuwa Kilimanjaro, eh? Sonona.
Sonona. Yaani changamoto ni kubwa jamani.
Ukijaribu kuangalia, ndio maana mi huwa narudi pale pale. Unajua msongo wa mawazo unakuja kwa sababu gani? Mtu amekosa furaha kwenye maisha.
Ndio.
Kisha kuwa na furaha ni ngumu sana kuwa na msongo wa mawazo. Unavyowekeza muda wako kwenye kitu chochote kile, unatarajia hicho kitu kitoe matokeo. Kama hicho matokeo chanya.
Chanya.
Kama hicho kitu hakitotoa matokeo chanya, tafsiri yake utakuwa unajiingiza kwenye sonona. Ndio maana nimewahi kusema siku moja hapa hapa kupitia kipindi hiki nikasema inaweza ikafika sehemu kwamba kwenye kipindi cha kusema kwa mfano anaomba mtu ridhaa ya kuwa kiongozi tena kwa awamu nyingine, pengine nimtolee mfano Mheshimiwa Rais kwamba anataka kuwa kiongozi tena, inaweza kikawa kigezo kimojawapo ulisababisha furaha kwa kiasi gani kwa watu ambao huko walikuwa na wako hapa. Sababu kwa siku za karibuni, zamani walikuwa wanasema Wahehe wanajinyonga, lakini sasa hivi ni Watanzania. Ukijaribu kuangalia sasa hivi, yule Margaret alikuwa ni Kilimanjaro, si ndivyo? Haya, ukiangalia hapo mchungaji. Sasa mchungaji anachunga kondoo. Kama yeye ambaye anachunga kondoo amefika kuwa na sonona, hawa kondoo wake watakuwaje?
Wakati maandiko ambayo anawaambia watu yanasema kwamba kwa mfano yanasema kwamba shida zenu zote ukizipeleka kwa Mungu anazibeba, sio?
Anazibeba, ya.
Na yeye ndo anatuongoza kwenye maneno kama haya.
Na hao ndo moja kati ya tunasema wanasaikolojia wa kwanza wa kututibu sisi.
Unaelewa? Yes. Kwa sababu Nakuelewa vizuri sana. Kwa mfano msingi wa taifa lolote lile ni familia. Kwenye dini familia inajengwa kwenye misingi ya dini.
Yeah,
Na ndio maana baba anaenda kanisani kwa mfano, mama anaenda kanisani, mtoto mdogo anakwenda Sunday school.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu tunajengwa huku. Sasa imagine wanasema kwamba tufate kila anachokisema sio anachofanya yeye. Lakini tunajifunza kwa matendo, kwa kuona.
Kuona.
Huyu limemzidia. Vipi kwa muumini wake ambaye ndo alitakiwa asikie sasa kwa mchungaji. Kwa hiyo kuna pahali alikuwa anazungumza Shadrack hapa. Hili tatizo ni tatizo kubwa. Sema linachukuliwa kawaida sana. Niamini mimi. Inawezekana hata sisi tulioko hapa tunazungumza haya. Tunazungumza ili jamii ipone, lakini tunasonona. Kabisa. Unazungumza haya kwa sababu ni kazi na kutaka uzungumze, si ndio? Watu wapone, na kama ambavyo tumekuwa tukisema sisi tumekuwa wasemaji wazuri sana wa watu wengine.
Yeah.
Si ndio?
Tunajisahau.
Ukishazima tu mic hapo, niko hivi. Ninasonona vibaya mno.
Kulikuwa kuna taarifa fulani hivi ya madaktari zaidi ya 200 wa madaktari bingwa wa afya ya akili waliongezeka. Unajua mimi ile siku kama unakumbuka tulikuwa tunasema hili sio swala la kushangilia, na jana kuna daktari nilimsikia ambaye naye ni daktari bingwa wa afya bora ya akili akawa anasema kuwepo kwetu sisi na kuongezeka kwa idadi yetu sisi sio kitu cha kufurahia kwa sababu tatizo ni kubwa.
Limekuwa kubwa zaidi.
Ndio maana sisi madaktari tupo. Sasa kama tatizo hili linakuwa kubwa, na moja kati ya kitu ambacho kinasababisha hasa watu kuingia huko ni hali mbaya ya uchumi.
Na ni wangapi wanawafikia madaktari? Kwa sababu mimi ninachojua, sijafanya utafiti. Wanasema no research no right to speak, sio?
Yeah.
Sijafanya utafiti, lakini ukweli ni kwamba iko wazi wanaowafikia madaktari baada ya kuwa wamepata changamoto ya afya ya akili ni wachache kuliko ambao hawafikii madaktari.
Ndio.
Na takwimu zinatolewa kulingana na wanaofika.
Mimi Mwandee naomba nikupe taarifa.
Ndio.
Kuna utafiti rasmi na utafiti usio rasmi. Kwenye hicho ulichokifanya, kwenye utafiti usio rasmi ndicho ambacho kipo. Na mara nyingi utafiti ambao si rasmi huwa ni hali halisi. Yaani kwa sababu mimi wewe unaishi kwenye jamii.
Ndio.
Unaona yaani kwa mfano sasa hivi mimi naamini katika watu 10 wa Tanzania 10, yaani ukiacha hawa watu wa mjini, hawa watu wa mjini. Yaani kwa mfano mimi katika kata hizi za Nduli, Mkwawa, hizi Ruaha, hizi kata ambazo pembezoni kidogo ya mji.
ziko pembezoni kidogo,
Katika watu 10 naamini inawezekana ni mtu mmoja ambaye anajua anapaswa, yani ugonjwa wa afya ya akili ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kwamba anapaswa, anaweza akakutana na daktari. Umeelewa? Kwa sababu sisi kwetu mtu kwa mfano akipata ukichaa Umeelewa? Tunaamini kalogwa. Hilo la kwanza. Kalogwa. La kwanza, lakini la pili tunaenda kutazama historia ya familia yao iko vipi.
La tatu ikiwa ni kijana.
Tunaamini madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Umeelewa? Hatujajua kwamba hii ni changamoto. Inawezekana huyu mtu kapita hapa alikuwa na msongo, huu msongo wa mawazo umeenda umempelekea kitu fulani, tumpeleke labda pale hospitali ya rufaa pale government, atakutana na kina Dr. Mwampinga pale.
Mwampinga,
Yeye ataweza kumfanyia hizo na nini. Hivyo ndio vitu. Angalia ukipata nafasi Mwandee, nenda kaangalia hizi rehab, hizi nini soba.
Tunasema vituo vya Kiswahili kinaitwaje? La, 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 la,
Haya.
Hivi
Tutarudi baadaye na Kiswahili chake.
utangamao tunasema. Kama hicho.
Nadhani inaweza ikawa ndio hii. Nenda kaangalie kule. Wangapi ambao wako pale ambao wameenda kwa kupenda kwao?
Wamepelekwa.
Yaani wengi wamepelekwa.
Wengi wamepelekwa.
Tena kwa kulazimishwa. Wengine hadi wanatoroka.
Yaani nginja, nginja yani.
Yeah.
88.5 Shamba FM.